Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kufuatia kwa tukio la All White Party kule Birmingham huko Uingereza kubuma. Ni kwamba mambo mengine yamekuja kuibuka kwa sababu katika hiyo party bwana, sio kwamba labda walikuwepo tu, alitakiwa tu awepo pale Zari kama special appearance ya hiyo party, lakini pia vile vile kulikuwa kuna wasanii wawili kutoka Tanzania huku ambao na wenyewe nao pia walipelekwa kule London kwa ajili ya kwenda kuperform katika siku hiyo ya All White Party pande hizo za Birmingham, London. Sasa wasanii hao ni GIGY Money pamoja na Rayvanny. GIGY Money na Rayvanny bwana pia walikuwa booked kwa ajili ya kwenda kufanya show katika huo ukumbi huko London, lakini mambo kutokana na kwamba Zari kutokutokea, basi moja kwa moja ikasababisha show hiyo kuwa cancelled. Bwana show mambo yakawa yembese kutokana na kwamba Zari mwenyewe ambaye ndo amebeba hiyo title ya hiyo party, kama tunavyofahamu kwamba party inaitwa Zari the Boss Lady All White Party. So Zari mwenyewe hakutokea, na kwa mujibu wa Lady Na ambaye ndo promoter wa hiyo show amedai kwamba Zari alikuwa amelewa huko chumbani kwake na nini na mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Lakini baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba Rayvanny bado yupo London na tumemwona akiwa anapiga picha sehemu tofauti tofauti huko London, na wadau huku bwana mitandaoni wameanza kuzungumza mengi sana, ikiwemo kumekuwepo na story watu wakiwa wanadai kwamba bwana tuwachangie hawa watu, yani tumchangie Gigi na Rayvanny waweze kurudi Bongo. Labda wamekosa nauli na nini, yani stories zimekuwa ni nyingi. Sasa kuna page hapa wameandika kwamba kumeibuka story nyingi. Kuna page hapa kwa mfano ameandika kwamba Zari alitaka Rayvanny na Gigi wasiende kwenye show. Akasema kwamba Zari alitaka Rayvanny na GIGY Money wasiende kwenye hiyo show huko Birmingham, London, Uingereza. Ndani ya Mashamsham leo Lady Na amefunguka kila kitu kinachofanya Zari ashindwe, kila kitu ambacho kilifanya Zari ashindwe kutokea kwenye show ya All White Party iliyoandaliwa nchini Uingereza, huku Rayvanny na GIGY Money wakiwa miongoni mwa wasanii waliotakiwa kuperform kwenye show hiyo. Lady Na amesema kuwa ilipofika majira ya saa 7 usiku alishangaa kuona meseji ya Zari akisema kwamba anaenda kulala wakati alitakiwa kutoka hotelini na kwenda kwenye show hiyo iliyoandaliwa maalum kwa ajili yake. Lady Na ameendelea kusema kuwa Zari alidai kwamba alitaka amaliziwe pesa zake zilizobaki tena kwa cash na ikambidi afanye hivyo, ila alipomfuata chumbani kwake akamkuta Zari amelewa sana na akagundua kuwa alikuwa akiwapigia simu Rayvanny na GIGY Money kuwaambia wasiende kwenye show hiyo. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Haya, lakini pia vile vile ni kwamba watu huku mitandaoni bwana wanasema kwamba kama mambo ndo haya basi tuwachangie Watanzania wenzetu warudi. Hii ni kutokana na kwamba pale habari zilivyosambaa hapo mwanzoni baada ya kuona kwamba Zari anadai kwamba hakulipwa na nini, ndipo hapo watu wakaona kwamba kama mpaka malipo yenyewe hayakuwepo, basi moja kwa moja kama vipi hawa watu wakina GIGY Money na Rayvanny wachangiwe waweze kurudi. Kuna comment hapa imekuwa highlighted, wameandika kwamba huyu jamaa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba Gigi na Rayvanny kwanza wako wapi? Anzisha grupu Juma tuchange Watanzania wenzetu warudi Tanzania kwanza. Umeona bwana? So hivyo ndivyo wameandika. Kuna mtu amesema bwana promoter aliyekuwa hamtaki bwana yake Zari aende huko Uingereza. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Zari bwana anadai kwamba promoter alikuwa hataki huyu Shakibu aende kule Uingereza, na wakati huo Zari alikuwa anataka aende na mume wake huyo Shakibu kwa ajili ya kwenda kuenjoy, kuzurula na vitu vingine kama hivyo. So hapo ndo mvutano ulipoanzia. Na kuna mpaka conversation hapa katika message pia zimesambaa. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba kuna conversation hapa imeandikwa kwamba I will let you know, sawa Z. James amesema kwamba amepata tiketi ya Shakibu lakini it's very expensive for economy. Maybe you can pay him from there. Akasema kwamba since you are not you are meant to pay for him, pay from what you owe me. It's me who told him to send you. Okay, hizi ni conversation ambazo kati ya Zari na huyu promoter na nini walikuwa wanavutana vutana kwenye mambo ya fedha na nini, so mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini it is what it is. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, na Watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hii issue. Kwa sababu ni moja kati ya issue ambazo zime take over the internet kwa sasa hivi, okay? Ngoja tucheki hapa comment hapa watu wamezungumzaje. Kuna mtu anasema du bwana, ila kama vile Wasafi mnaharibu brand ya Zari. Huyu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, sidhani kama ni kweli. Kwa mtu anasema bwana, mimi niwaulize tu, kwani Zari anaimba au ni vipi? Maana sijajua huko kwenye hiyo show anaendaga kufanyaga nini. Okay, yeah, huyu Zari bwana, hii party inaitwa Zari All White Party. It means kwamba party hii inamhusu zaidi Zari, na katika hii party bwana ni kwamba Zari yeye ndiye anaye huyu Zari yeye anafanya special appearance. Hii inaitwa special appearance, yani anatokea tu sehemu akiwepo, yani uwepo tu wa Zari pale unafanya mambo yawe smooth, mambo ya roll na vitu vingine kama hivyo. Okay, kwa mtu kwamba hizo evidence zilitakiwa ziwepo ili wakati hawa watu wanasutana na nini, hizo evidence tungekuwa tunaziona. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli kutoka Dar hadi kwetu Marangu. Kwa mtu anasema bwana, naona hapa leo kumekucha. Kwa mtu anasema kwamba umeshavujisha pasipoti za watu ndo umejilipa hivyo, wameandika hivyo. Yeah, so hii bwana inasemekana hapa, nadhani hawa Wasafi wakati wanafanya interview na ule Dina ilitakiwa at least wamuulize hilo swali kwamba zile passport za Zari na Shakibu zilivuja vipi mitandaoni, kwa sababu inavyoonekana ile inawezekana ikawa ndo moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Zari kuchukia na kuamua kuto kwenda kuperform katika ile show, au sio kuperform kwa sababu Zari huwaga perform, yeye Zari anaendaga tu kama kuapia tu ile special appearance. Kwa hiyo Zari labda aligoma kwenda kufanya special appearance kutokana na issue hiyo ya kwamba huyu Lady Na ambaye ndo promoter wa ile show alivujisha hizo passport ambazo zikaja zikaonekana kwamba Zari amezaliwa mwaka 1978 akiwa na umri wa miaka 45 na amemzidi huyo mpenzi wake ambaye ndo Shakib kwa umri wa miaka 14, kwa sababu jamaa yeye amezaliwa mwaka 92. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So issue bwana zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na naona Zari bwana, kwa hiyo kuna possibility hizo kwamba inawezekana kweli Zari hakulipwa fedha kama vile ambavyo yeye mwenyewe amesema, au vile vile inawezekana kwamba Zari ndo hivyo tena alijichanganya akalewa kwa akashindwa kupanda au akashindwa kwenda huko stejini kwenda kufanya hiyo special appearance katika hiyo club ambao kama jinsi ambavyo walivyokuwa wamekubaliana na huyu Lady Na, au inawezekana kwamba Zari amekataa kwenda, amegoma kwenda kwenye hiyo party kutokana na kwamba alichukizwa na kitendo cha passport yake yeye na mumewe kuvuja huko mitandaoni. Imekuwa kama vile ni udhalilishaji kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na huyu Lady Na amesema kwamba yeye na Zari walikuwa marafiki, lakini sasa hivi anaanza anamchukia na wala hataki tena urafiki na yeye, kwa sababu urafiki wao ulianzishwaga na Diamond kipindi hicho, Zari na Diamond wana date na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.